Ati tukosane. Na sisi tunaomba Mungu kila siku tupendane na tukae pamoja. But I want to tell you, all those leaders are patriotic. Na tumekubaliana we cannot allow our selfish personal interest to override the national interest. And the national interest is that for this country to proceed, ndio nchi hii isimame tena, William Ruto must be one term president, so that tupate nafasi, tupate kiongozi ambaye ataweka national interest above his personal interest, because William Ruto ameweka commercial interest yake ya biashara ahead of national interest. So I want to assure you, kama hii team itakosana, haitakuwa mimi. Mimi nimejitolea kusema kama si mimi, yule tutakubaliana nitamuunga mkono. Na kura zangu ni mingi, na hizo kura ndizo zilifanya William Ruto akakuwa rais. Kwa hivyo I want to assure you that whoever we agree will make him president.
Nikuulize, Your Excellency Rigathi Gachagua, utaulizia kiti ya urais?
Yes. Yeah?
Utaulizia kiti ya urais?
Yes, ndio.
Tasimama.
Mimi niko kwa debe. Because sasa inaweza kuwa ni mimi. So kama hiyo timu itaamua ni mimi, itakuwa wataamua ni mimi namna gani kama siko kwa kinyang'anyiro? Mimi niko kwa debe. Matiang'i yako kwa debe, Kalonzo ako kwa debe, Eugene ako kwa debe, Martha Karua ako kwa debe. Lakini pale mwisho, at the right time, tutaketi, tutatafuta wataalamu watuketishe chini, tuangalie who becomes what, who becomes what, who becomes what. But the most important thing is to sort out the problem at hand. Hiyo ndio kitu ya maana sana, is to get a new brand government headed by a president who will put national interest above his personal and commercial interest. That is our objective and our motivation. Na ninakwambia our resolve is so huge that hatuwezi kosana, hatutakosana.
Sasa jamii ya Mweusi wanasema lazima ikuwe ni Matiang'i.
Hapana, wasiongee namna hiyo.
Wale ambao wameandika wanasema
Wakiongea namna hiyo wataharibu.
In fact, wao wanauliza hapa, muulize Rigathi Gachagua kama ako tayari kuunga Matiang'i mkono.
Matiang'i.
Mimi niko tayari, ikisemekana ni yeye nitamuunga mkono, lakini kutakuwa na formula.
Okay.
Hatutaki waseme ati lazima ni yeye. Hiyo itakuwa ni kukosa njia. The most important thing ni formula ya kutoa huyu Ruto. So if that formula favors Fred Matiang'i, he'll be our candidate na atashinda. If that formula favors Rigathi Gachagua, he'll be the candidate na atashinda. If that formula favors Kalonzo Musyoka, atakuwa. But the most important thing is that team. Hiyo team itakuwa moja. Na nikwambie hii Kenya, ile shida iko na ile shida William Ruto atatuachia, hata president hawezi fanya kazi peke yake. Itakuwa ni team ya kuokoa Kenya, na mtu atacheza ile nafasi ambayo itapatikana. I am happy to be part of that team. I don't have to be president. I can be anything else. But I want to be part of that team. Matiang'i wants to be part of that team. He can be president or anything else, but to be part of the team. Kalonzo wants to be part of that team as president or anything else. We must put the country ahead of everybody, of our selfish personal interest. Unasikia? But the beauty now is that at least you are somewhere. Matiang'i anazungumziwa. At least is an improvement of where you are before. Because hapo mbeleni mlikuwa mnafuata Raila, si ndio? At least sasa tukiongea iko Mkisii kwa meza. At least we are making progress. Na hiyo progress will get even better when we see that you are united behind one man. Unajua itatupatia pia motisha. Because that is the question we are asking. You know, this Matiang'i guy, okay, fine. He seems qualified. He seems robust. He seems very active. He looks decisive. He looks tough. He has qualities to be president. But does he have the necessary support from home? That if we add our support, we can win. Because we don't want to lose also. So if Matiang'i does not rally the Kisii behind him, my friend, he'll have no chance. Itatoka wapi? Lazima kwanza, for him to be a serious contender, he must put the entire Kisii on the table. Then he stands a good chance of being backed by others.
Mimi huwezi kuniambia Rigathi Gachagua niko na watu wote nimeweka pamoja, niunge mkono yule ambaye hana watu wake wote. I cannot. I'll be a fool. So tunataka afanye. And so far ile tuliona, we are very happy.
Yes.
Na hapo town, Kisii town, niko na watu ya nyumbani hapo karibu 20,000. Na nimewatuma kazi ya kusikiza ground waniambie what is going on. Hata mimi nachunguza. I also want to know. Ile niliona kwa runinga na ile nasugumuzwa sinatembeana pamoja.
Yes.
Nimewambia msikize hii Wakisii wanasema nini mnaniambia. So the minute I start getting a good feeling that the community has decided, then I'm happy.
Umeamua.
Because I know tutashinda.
Na wewe ni Yes.
You know? I know tutashinda. So I want to wish my brother Fred Matiang'i the best. Na ningeomba Wakisii mkubalie nafasi aende arudi Washington. A handover, because lazima achunge heshima yake. Huwezi tu wacha kazi tu utoke uende. It is bad manners. Lazima arudi pale achukue file zote aseme okay fine, nimeenda nyumbani, watu ya nyumbani wameniita to go and do some national duty. Watu ya Kenya wananihitaji nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana kwa ile muda mlinipatia hapa kwa World Bank, but ningetaka mwezi moja mbili nirudi nyumbani. So hii kazi I would like to tell me nita hand over kwa nani. Afanye handover vizuri vizuri, apeane apeane. Ndio hata akitoka pale atoke na heshima. Hiyo heshima ni mzuri kwake, kwa jamii na kwa Kenya. Hatutaki tu atoke kazi aende. So lakini nimesema itakuwa makosa kama nyinyi wa Kisii mmeambia mtu atoke kazi, alafu mkuje hapa muanze kumzungusha, muanze kukubali mgawanyiko katika jamii, muanze kukubali vijana kumtusi, itakuwa ni makosa. So yeye amekubali vile mlimuuliza, aende aresign, akuje nyumbani, aungane na sisi tuongoze Kenya. Kwa hivyo ningeomba tu apatiwe nafasi. Niliona kina hao vijana kina Osoro wakisema oh, amekuja siku chache atarudi, ni wakimtukana. Hiyo kurudi kwenda ku handover, hiyo ni heshima. That's what people do, decent people. Kama ulipewa kazi na mtu huwezi toka tu uende. Lazima pia uwe muungwana. Uende useme okay, asante kwa hii kazi mlinipatia, nimepata kazi nyingine nyumbani, ningetaka pia nirudi nyumbani sasa. Whom can I hand over to? A hand over vizuri, alafu akuje hapa tusukume hii kazi ya Kenya.
Okay. Mheshimiwa Gachagua, una sound kama mtu katika hii kampeni yote ulitumika vibaya kwa kampeni za Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio hali ilivyo? Do you feel like you were used?
Yes.
Or you feel like your interests were not catered?
No. No, nilitumika vibaya. William Ruto alitumia mimi vibaya sana, na alitumia jamii yangu ya mlima vibaya sana, and we are not happy, na tutalipa yeye wakati ikifika. Kwa hiyo ametufanyia, tutamlipa vizuri. Alitudanganya. Alisema hatatesa naibu wake, amekuja amenitesa, amenifukuza.